Somo la leo, kunena kwa lugha. Pana mitazamo ya tofauti kwenye ile eneo, japo watu wako kanisani, lakini bado pana mitazamo ya tofauti. Kuna watu ambao kanisani ambao hawako tayari kabisa kunena kwa lugha, lakini pia pamoja na uwepo wao kanisani hawajawahi kuwa na shauku, hawajawahi kuwa na kiu ya kujaa Roho Mtakatifu. Tuna watu makanisani leo ambao wanaona kunena kwa lugha ni aibu, hawawezi kunena kwa lugha. Alafu wengine pia wanaona kwamba haina faida, sio ya muhimu. So wengine wamebakisha kuomba maneno ya kawaida, lakini pia wengine wamebakisha kusifu na kuabudu, ila kunena kwa lugha bado pana ukakasi kwenye mioyo yao. Wengine wamekuwa na mitazamo ambayo inajengwa na hali zilizoko makanisani kwamba watu wenye matatizo mengi ni watu ambao wananena kwa lugha. So pamekuwa na hiyo mitazamo mingi kanisani. Kuna watu ambao wana miaka mingi kanisani na hawajawahi kuwa tayari kunena kwa lugha, lakini wale ambao wanawafuata na ambao wanajifunza kwao wanaona wananena kwa lugha, ila kwao halijawahi kuwa ni jambo lenye msukumo mkubwa, na kwa sababu hiyo kwao ni jambo la kawaida kabisa. Ni nene kwa lugha, nisinene kwa lugha, it's okay. Sawa. Sasa nitafundisha leo kujaribu ku clear off hivyo vitu, na nitaomba kwa wale ambao watakuwa wameshaandaliwa na Roho Mtakatifu mtaweza kupokea kipawa cha kunena kwa lugha baada ya ibada hii. Sema amen. So tuna hiyo changamoto kubwa, na watu wengi ambao hawana uwezo wa kunena kwa lugha ni watu wenye uwezo mdogo sana wa kiroho. Pamoja na kwamba ni kweli kuna baadhi ya changamoto kwa watu ambao wananena kwa lugha, lakini changamoto walizonazo watu haziwezi kuondoa uzito na umuhimu wa swala la kunena kwa lugha. Nimesema ya kwamba ile kwamba kuna watu ambao wamejaa Roho Mtakatifu lakini unaona kuna vitu vyao viko sawa sawa, isikuonyesha kwamba iko kitu hakina maana. Yaani tathmini ya maisha yako itolewe kwenye neno la Mungu, usitolewe kwenye maisha ya watu. Ukitaka kujua uzito wa jambo, fungua Biblia. Ukitaka kujua, listen to me, ukitaka kujua umuhimu wa jambo na uzito wa jambo, fungua maandiko. Acha kuangalia hali za watu. Watoto wachanga kanisani, watu ambao hawajakuwa kiroho, ni watu ambao huhukumu mambo ya kiroho kwa kuwatazama watu. Mbona yeye ananena kwa lugha na yuko hivi? Huyu ni mtoto mchanga, haijalishi amekaa kanisani muda gani. Ila watu wazima ni watu ambao ulihukumu jambo kutokea kwenye maandiko matakatifu. Je, limeandikwa? Na kama limeandikwa, nitalifuata, nitahakikisha kwamba limekuwa kwangu. Na kama wengine hawalifanyi kwa uadilifu wa kimaandiko, basi mimi nitakuwa wa kwanza kulipokea na kulifanyia kazi. Hivi una habari kama kwenye Agano Jipya pana ahadi ilisemwa ya ujazo wa Roho Mtakatifu, kaumisi ujazo wa Roho Mtakatifu? Hivi unajua kuna vitu vingi sana unavikosa, vingi sana unavikosa kwenye wokovu wako, kwa sababu uzito wa Agano Jipya ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Think about that. Uzito wa Agano Jipya ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Utamu wa Agano Jipya ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Ladha ya Agano Jipya ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa maana yake ukitoa ujazo wa Roho Mtakatifu, ladha, uzuri, ubora wa Agano Jipya unakuwa haupo. Nikimaliza kufundisha leo, nataka uanze kuishi kama mtu ambaye anajua hii ni sehemu ya muhimu sana ya maisha yake. Ilipaswa kuwa Wakristo wanaweza kunena kwa lugha akiwa kwenye gari, akiwa barabarani, akiwa kwenye usafiri, akiwa kwenye ofisi yake, kabla hajafanya maamuzi ya muhimu. Ilipaswa kuwa hivyo.
Lakini kwa sababu ya ufahamu mdogo walionao wa Kristo, na wengine wameingiza usomi wao, yani unajua kuna watu wana aina fulani ya ufahamu wa kwao binafsi, wana opinion zao. My opinion on this is, your opinion on that is. The word of God is not an opinion. The word of God is a commandment. It's not a suggestion. When God is speaking to you, he's not suggesting to you. When God is speaking to you, he is commanding you to do it. Mungu anaposema na wewe, aleti mapendekezo. Neno lake ni amri. Inasema anaituma amri juu ya uso wa nchi, neno lake lapiga mbio sana. Kwa hiyo usipofanya kazi kwa kitu, manake utapata matokeo ya aina fulani, pamoja na kwamba utakuwa umeokoka. Ni sawa na mtu ambaye anakula chakula afu hakina chumvi, anakula hata kama kinapendeza kiasi gani, kuna kitu atakuwa anakikosa kwenye kile chakula. Nafikiri wokovu bila ujazo wa Roho Mtakatifu ni chakula kisicho na chumvi, hata kama ni kina urembo mwingi kiasi gani, kama huwezi kuwa na ladha. Ndio maana kuna wakati kuna aina watu ambao hata kama akija kanisani, hata kama asipokuja, haoni mabadiliko. Kwa sababu gani? Wokovu bila ujazo wa Roho Mtakatifu ni sawa na chakula kisichokuwa na chumvi. Unaweza kuja kanisani usisense hata ile raha ya neno, usisense raha ya maombi, usisense raha ya ibada. Tunapoabudu you don't sense it, yani haiji kwenye hisia zako za rohoni. Nenda zaangalie familia ambazo hazina flow ya ujazo wa Roho Mtakatifu. It's like shetani anaishi pale. Yaani akitoka dirishani atarudi mlangoni, atapita bafuni, ataingia chumba hiki. Namna pekee ya control hila za adui inawezekana kwa ujazo tu wa Roho Mtakatifu. Hakuna namna Mkristo atakuwa na mandate kinyume na shetani kama hajajaa Roho Mtakatifu. Hilo nimelithibitisha na linafanya kazi 100%, nimeona kwa macho ya nyama. Na hata washirika ambao utakuta wanatuleteaga kesi, nimeshindwa hapa nifanyaje, nimeshindwa hapa niamuaje. Ukiangalia vizuri graph lao la ujazo wa Roho Mtakatifu lienda down. Hakuna namna mtu akajaa Roho Mtakatifu kiuhalisia akapata shida ya kimaamuzi, akapata shida ya kuiona mambo kwa usahihi, akapata shida ya kufurahia ibada, ya kuja. Hakuna namna, hakuna namna. Jambo la kwanza kwa habari ya kunena kwa lugha, andika jambo la kwanza ni ahadi ya Mungu kwa kila aliyemwamini Bwana Yesu. Ni ahadi ya Mungu kwa kila aliyemwamini Bwana Yesu. Ni ahadi ya Mungu kwa kila aliyemwamini Bwana Yesu. Taanza kuiona kutokea kwenye kitabu cha Yoeli sura ya pili. Yoeli sura ya pili. Angalia kitu ni cha zamani sana. Hiki kitu kina muda mrefu sana, kimesemwa na kilipaswa kutokea kwenye miaka yetu. Jaribu kufikiria unaenda mbinguni, alafu unakutana na Yoeli. Anakwambia hivi, brother, ulijaaga Roho Mtakatifu? Unaambia sijawahi kujaa. Hujawahi kujaa. Hata kushangaa sana Yoeli. Uliishi kwenye majira ya bora kama hayo, sisi tulikuwa tunatamani tuweko huko. Yoeli sura ya pili mstari wa 28, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri. Remind you, nitakuja kukufundisha pia wakati mwingine, hata roho ya unabii kwenye Agano Jipya imeungwa moja kwa moja na ujazo wa Roho Mtakatifu na kumiminwa kwa Roho Mtakatifu. Wazee wenu wataota ndoto na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi. So naendelea kusema hapa, naendelea kuzungumzia aina fulani ya illustration ambazo zitatokea kuambatana na ujazo wa Roho Mtakatifu. 32 nasema, na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayelitia jina la Bwana ataponywa, kwa kuwa katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu watakuwako watu watakaookoka, kama Bwana alivyosema, na katika mabaki hao awaitao Bwana. Hiyo ni ahadi Mungu alisema kupitia kinywa cha nabii Yoeli ya kwamba itatokea kwenye siku hizi za mwisho.
Imagine kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinasemwa na manabii kwa habari ya siku za mwisho ni Roho wa Bwana kumiminwa juu ya wote wenye mwili. What a promise. Hakuna ahadi nzito sana iliyosemwa kwenye Agano la Kale. Ziko mbili. Ahadi ya kwanza ni wokovu kwa wanadamu, na hiyo ilisemwa sana na Isaya kwamba atatokea, atakuja Emmanuel, Mungu pamoja na sisi, atakuja kutuokoa na dhambi zetu. Hilo jambo lilikuwa ni kubwa zaidi kwenye Agano la Kale. Na Agano la Kale lote limebeba picha ya Yesu. Walikuwa wanazungumzia Yesu aliyepaswa kuja kuokoa wanadamu kutoka kwenye dhambi na vifungo vya dhambi. Na wale ambao mnasoma Biblia vizuri utagundua kwamba vitabu vyote vya manabii, conclusion yake ilikuwa ni ujio wa Bwana Yesu, kwa sababu walifanya dhambi, Mungu akajaribu kutafuta namna ya kuwasaidia, akawa anakosa namna ya kuwasaidia. Akiwasaidia wanafanya dhambi, analeta majeshi mengine na wapiga, yanaharibu nchi yao. Mungu akasema the best way nitakavyofanya kwa ajili yenu ili niwasaidie ni kumleta Yesu aje kufa kwa ajili yenu ili roho zenu zibadilishwe, kwa sababu inakuwa ni kazi kumbadilisha mtu ambaye roho yake haijabadilika. Na ahadi ya pili ambayo ilikuwa ina nguvu sana ilikuwa ni ahadi ya Roho kumiminwa juu ya wote wenye mwili. Kwa nataka uone hivyo vitu vilikuwa ndio vikubwa sana kwenye Agano la Kale. Wote walikuwa wanazungumzia picha ya Yesu na picha ya kumiminwa kwa Roho Mtakatifu juu ya kila mwenye mwili. Ilikuwa ni ahadi ya kila mtu. Lakini sasa hapa inafanya kazi kwa watu wote waliomwamini Yesu. Tunaona kitabu cha Yohana sura 7 mstari wa 37 hadi mstari wa 39. Yohana sura 7. Nataka uandike maandiko vizuri ili ule mkanganyiko ambao unao moyoni mwako ule uondoke. Sio vizuri vitu kama hivi vikakupisha kwa sababu tu ya misimamo binafsi ulionayo. Hapana. Ni muhimu sana. Yohana sura 7 mstari wa 37. Biblia inasema hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Alafu akazungumzia kitu cha muhimu sana. Mstari wa 38, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Kwa nini nasema itatoka ndani yake? Kwa sababu anamwamini Yesu. Kwa maana yake wote waliomwamini Yesu wakaokoka. Kuna ahadi inasema hivi, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yao. Tena sio mtu mmoja, ni mito ya maji yaliyo hai, rivers of life. Mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yao. Maana ukimwamini Yesu akawa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuna ahadi nyingine ya pili ambayo unapaswa kuizingatia. Ahadi ya pili ni mito ya maji yaliyo hai kutoka ndani yako. Mito ya maji yaliyo hai. Hebu sema kwa sauti, mito ya maji yaliyo hai. Maana inatoka ndani yako inaenda kwenye afya, inatoka ndani yako inaenda kwenye ndoa, inatoka ndani yako inaenda kwenye uchumi, inatoka ndani yako inaenda kwenye uongozi. Mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yao. Kwa wale wanaosoma Biblia vizuri utagundua imesemwa pia kwa kitabu cha Isaya sura 12 nafikiri mstari wa 3. Anasema ya kwamba tena kwa furaha tutateka maji katika visima vya wokovu. Tutateka maji. Na huku Yesu anasema mito ya maji yaliyo hai. Tutateka maji katika visima vya wokovu. Roho Mtakatifu kumiminwa juu yetu ilitupa uwezekano wa sisi kuteka maji katika visima vya wokovu. Kwa itakuwa ngumu sana kutembea katika afya ya kiungu kama Roho Mtakatifu hajaja juu yako, kwa sababu yeye ndiye anayekusaidia kuteka maji katika visima vya wokovu. Itakuwa ngumu sana. Nitakuonyesha kule mbele. Roho wa Mungu ndiye ambaye analeta uwezekano, anakupa uwezekano, anakupa uwezo wa kuteka maji katika visima vya wokovu. Angalia hiyo ahadi, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Alafu mstari wa 39 tusome kwa sauti kubwa. Kila mmoja asome kwa sauti kubwa mstari wa 39. Biblia inasemaje kwa sauti moja kama kanisa? Turudie tena. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho Ambaye wale wamwaminio watafanyaje? Watampokea baadaye. Kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Kwa kifupi, Yesu alikuwa hajafa. Kwa alikuwa anasema kwa habari ya Roho. Kwa ile mito ya maji yaliyo hai ni Roho, ni kumiminwa kwa Roho Mtakatifu inside out, kutoka kwenye roho iliyogeuzwa, regenerated spirit, iliyofanywa upya. Patakuwa na maji yakitoka ndani yake. Think about this. Patakuwa na Mkristo wa kumwombea mwenzake apone? Hapatakuwa na Mkristo wa kutaka kuombewa. Patakuwa na Mkristo ambaye anahitaji deliverance? Hapana, pana mito ya maji yaliyo hai inatoka ndani yake. Je, patakuwa na Mkristo ambaye anasubiri mafuta miminiwe ili biashara yake stawi? No, kuna mito ya maji yaliyo hai iliahidiwa, ambaye ni Roho Mtakatifu kumiminwa juu yetu, na hiyo flow ikisha kuwa kwenye roho yako, inatoka ndani yako inaenda kwenye biashara yako, inatoka ndani yako. Karamashanda rabakos. What a promise. Rivers of life, mito ya maji yaliyo hai. Nafikiri Wakristo kuna baadhi ya vitu wanapaswa kuviangalia kwa namna serious. Yaani Mungu anachokisema ni kwamba nyakati zinakuja ambazo maji yatatiririka kutokea ndani yenu kwenda nje. Hivi vitu ni kama vinapinduliwa sasa kwenye siku za mwisho. Watu wanatafuta maji. Kanisani kwenu kuna maji, mnaombea kwa maji. Unatafuta maji ya Kilimanjaro, unatafuta maji ya uhai yaombewe, alafu wekewe kichwani ndo kafanikiwe. Wakati ahadi ya Mungu inakwambia mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yako. Hizi ni nyakati ambazo kanisa lisipaswa kumexperience Mungu kuliko hata manabii wa zamani. Watu walipaswa kumwona Mungu kwa namna isiyo ya kawaida kwenye miaka hii. Lakini sijajua contradiction inatokea wapi hapa katikati. Ahadi kubwa mno hiyo. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 hadi mstari wa 39. Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari wa 37 hadi mstari wa 39. Waliposikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, ambacho ni kunena kwa lugha. Remind you, ndicho anachokisema, hicho ambacho kilitokea na kafanya wale watu wakusanyike pale. Mstari wa 39, kwa kuwa ahadi ni kwa ajili ya kina nani? Si wasiki kanisa, ni kwa ajili ya kina nani? Kwa ajili yenu. Alafu sio tu kwa ajili yenu, kwa ajili ya watoto wenu. Kwa ukiona mtu ananena kwa lugha, sio jambo la ajabu. Ahadi ilikuwa ni kwa ajili yako, kwa ajili ya wanao pia. Kabla kuna wakati nilikuwa sijausoma mstari, hata nikamsikia Faith ananena kwa lugha, nikafikiri ameiga. Baadaye niliposoma mstari vizuri, unasema ahadi hii ni kwa ajili yenu. Haisemi tu kwa watu wazima, inasema na kwa watoto. Nikakumbuka pia Yohana Mbatizaji alijaa Roho Mtakatifu akiwa tumboni kwa mama yake. Kwa maana ahadi hii ni kwa ajili yetu, sio tu kwa ajili ya. Ndio maana naambiaga wanawake, mtoto aliyeko tumboni asianze kuendesha baraka ya Mungu alitaki huzuni ndani yake. Kuna kitu, kuna missing link pale. Mke wangu nimemtrain kwa dimension ya tofauti sana, na kunaga shida ile kumpata hasa kwenye experience ya ujauzito. Kwa sababu gani? Nilimwambia Yohana akiwa tumboni alijazwa Roho Mtakatifu. Kama mtoto amejazwa Roho Mtakatifu, manake utaflow na Roho Mtakatifu. Siku ambazo ulipaswa kuomba sana hizo siku, lakini ndio siku ambazo wanawake wengi hawawezi kuomba. Shetani amewaaminisha kwamba hizi siku huwezi kuomba, kazi yako ni kutema mate na kutapika. Ndivyo alivyowaaminisha, na hawawezi, and they are very important, hawawezi. Lakini mtoto aliyoko tumboni anaweza kujaa Roho Mtakatifu. Mtoto wa nyumbani anaweza kujaa Roho Mtakatifu. Lakini listen, kama baba mwenyewe na mama hawana uwezo wa kunena kwa lugha, unafikiri wale watoto kwaje? Dry dry. Hakuna familia ya hatari sana kama familia dry.
Familia ambayo huwezi kusikia mtu sehemu yote akifanya maradeko shatarabala, hiyo familia ni that family is subjected to devil. Nisikilize, kinachofanya shetani wa ushoga na matakataka asikae Afrika ni kunena kwa lugha. Unapaswa kama mzazi uanze kujikagua na kuangalia, je, wana mtoto mwenye miaka 10 hawezi kunena kwa lugha? Nikimsikiaga mwanangu Faith anavyoabudu sebuleni na kunena kwa lugha, I say, nikiwa chumbani nasema hivi, this is wonderful. Kuna aina fulani ya furaha hamta experience kwenye familia kama mneni kwa lugha. Usikii mtu hata chumba kimoja akinena kwa lugha, mtafia matatizo. I tell you. Ilipaswa kuwa hivyo. Ahadi hii ni kwa ajili yetu na watoto wetu. Angalia kitu kingine cha kusema pale, kwa wote walio mbali na wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Ndio sisi wale tulikuwa mbali tukaitwa na Bwana tukamjia. Wonderful Jesus. Luka sura ya 24 mstari wa 49. Luka sura ya 24 mstari wa 49. Nataka nisome mistari mingi ili kusaidia kuona kwa upana haya ambayo Mungu anayasema, alafu yatofautisha haya na mitazamo yako binafsi ili uone umuhimu wa kujaa Roho Mtakatifu. Nimeona watu wakijaa Roho Mtakatifu sekunde moja wanaikata sema what is this? Alafu ni ya nini kwanza? Alafu mbona wakati sikuwa nayo mambo yangu yalikuwa yanaenda vizuri. Kwa nini nikiwa nayo itanisaidia nini? Akiwa juu ya kwamba kuna wakati upinzani utakuja kwa maisha yake, utataka ajazwe Roho Mtakatifu tu. Hiko ndio kitu ambacho watu wengi hawakijui. Luka sura ya 24 mstari wa 49. Biblia inasema hivi, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Yesu aliwaambia wanafunzi, msije mkatoka mpaka muwezeshwe, mpaka mpate ujazo wa Roho Mtakatifu. Maana yake ingelikuwa ni leo, Mungu anakuambiaje? Usiende kwenye hilo kampuni mpaka ujazo Roho Mtakatifu. Usiende kwenye wizara mpaka ujazo Roho Mtakatifu. Usiende kwenye hiyo sekta mpaka ujazo Roho Mtakatifu. Usipate hiyo kazi mpaka ujazo Roho Mtakatifu. Requirement ya Bwana Yesu kabla hajakutuma kwenye sekta ya biashara, sio sekta fulani, lazima kwanza ujazo Roho Mtakatifu. Ndio requirement ya Bwana Yesu. Niulize swali, kwa nini Wakristo yani wameshaunganishwa na tabia za uovu? Wakristo wanatoa rushwa na kupokea rushwa. Wakristo wanafanya kila aina uovu ulioko kwa mataifa, wako mle mle. Kwa nini? Ni kwa sababu ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Aliwaambia kaeni humu ndani, yani mkienda kule bila ujazo wa Roho Mtakatifu, possibility ni hii, uwezekano ni huu, mnaweza kwenda kugeuzwa ninyi na sio ninyi kuwageuza wale watu. Am I communicating? Alisema baba askofu akasema hivi, anajiuliza swali, anasema hivi, kuna Wakristo wangapi kwenye wizara na mambo ya kipumbavu yanafanyika, wamejaa, wamejazana mle ndani. Kwa nini? Huwezi kuyafanya mapenzi ya Mungu kama hujajaa Roho Mtakatifu. Nimesemaje kanisa? Usijifanye huna sauti. Nimesemaje? Kila mmoja sahau hilo jambo, sahau. Utaiba kama wanaoiba wengine, utafanya kile wanachokifanya wale watu wengine walioko nje. Huwezi, haiwezekani. Unasimama mbele ya ofa ya milioni 500, ukipitishiwa mradi kimagendo utapata milioni 500. Nani hapendi hela? Inataka tena authentic, yani ujazo Roho Mtakatifu ule halisi, kuikataa milioni 500 ukabaki na Mungu. Msimwone Daniel kiwaniwani hivi. Daniel alikuwa amejaa Roho wa Mungu. Ndio maana anasema hivi, Roho wa Mungu, Roho wa miungu watakatifu walikuwa wanasema wao, ila Roho wa Mungu yuko ndani ya Daniel. Kilichokuwa kinamsaidia Daniel kustahimili mifumo ya uovu iliyoko pale Babeli kwa Wakaldayo alikuwa ni Roho Mtakatifu. Farao alimwambia Yusufu, Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Kilichomfanya Yusufu Akawa tofauti na wale watu wa pale Misri. Alikuwa ni Roho Mtakatifu. Cheki Biblia yako mwanzo mpaka mwisho. Hakuna namna pana mabadiliko, hakuna namna pana udhihirisho mapenzi ya Mungu mahali kama Roho Mtakatifu hajahusika mle. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa pili. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa pili. Sasa kufunga Biblia yako. 19 mstari wa pili. And this is very amazing. Nataka muone umuhimu wa hiki kitu sasa. 19 mstari wa pili. Nikaanza kusoma mstari wa kwanza. Inasema ikawa Paulo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Nataka muone mstari wa pili. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Angalia alichowauliza. Wakamjibu la, maanake hapana. Hata kusikia kwamba kuna sijui aliaminije. Sijui kwa sababu huwezi kuamini Yesu ni Bwana isipokuwa kwa Roho Mtakatifu. Hata kusikia kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Nataka muone sasa, nataka muone washirika wangu, kama bado ulikuwa hujajaa Roho Mtakatifu, nataka uone Mtume Paulo akionyesha umuhimu na ulazima wa kujaa Roho Mtakatifu. Mstari wa tatu akawauliza hivi, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema kwa ubatizo wa Yohana, maana kwa maji mengi. Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao. Wakafanyaje baada ya hapo? Na kufanyaje? Je, si niliwaambia kwamba pana connection kati ya kunena kwa lugha na kutabiri? Wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Wanaume ambao kama nikatalia ile eneo, tusome hapo. Biblia inasemaje hapo? Na jumla yao walipata wanaume 12. Sana mwanaume kunena kwa lugha. Watumishi tu. Ila wanaume wafanya biashara, yaani mpaka anene kwa lugha, mwanaume mfanyakazi mpaka anene kwa lugha. Anazitafuta kwenye physics, kwenye chemistry, anazipeleka laboratory, hazifanyi kazi, yaani haziendi. Mambo ya roho huwezi kuyapeleka hivyo. Ndio maana changamoto iko hivi. Watu ambao hawajasoma wanajaa Roho Mtakatifu haraka. Watu waliosoma vipawa vya Mungu ni ngumu sana kwao, kwa sababu wanaviangalia kwa hesabu, wanakiangalia, wanakicheki, alafu wanamwangalia nene na kwa lugha rabababa, huyu ana shida kabisa, mimi nina mshahara, kuna haja gani ya kunena? Ina maana ana shida kabisa. Wanapiga mahesabu, wanapiga mahesabu, biashara yangu ina shida, hakuna shida, mshahara sinapata, napata, hakuna shida. Kwa hii naona wote wanaonena kwa lugha wanalia, maana kuna matatizo ndani yamefichika. Mimi na shida, sina shida. Kwa jamaa la kaa, Yesu nakuabudu, Yesu nakuabudu. Ambacho unasahau ni kwamba Herode kuna siku atawakamata. Kuna siku kuna mfumo wa uovu utakwenda kinyume na wewe. Kama hujajaa Roho Mtakatifu unachukuliwa. Aya, so nisaidie kuandika point ifuatayo. Ikisha kuwa ni ahadi, kazi yako ni kuiamini na kuchukua hatua za kimatendo. Ikisha kuwa ni ahadi, kazi yako ni kuiamini na kuchukua hatua. Ahadi unaiamini. This is not the statement of fact, this is a promise. Kuna vitu kwa Biblia ambavyo ni statement of fact. Kuna vitu kwa Biblia ambavyo ni uhalisia ambao uhitaji uamini ndio uliotoka. Kwa mfano, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza. Hauhitaji kuamini. Yani that is the statement of fact. Ndivyo ulivyo. Yeah. Na alituokoa ni past tense. So that is a statement of fact. Ukiona sehemu kwa Biblia mstari umeandikwa kwa wakati uliopita, ujue ni uhalisia uliopo. Hauhitaji kunena kwa lugha ili uwe. Hauhitaji kufunga ili uwe. Tayari uhalisia huo upo. Ila hii ni ahadi. Na kama ni ahadi, kazi yako ni kuamini na kuchukua hatua. Nilienda Morogoro, natumiaga huu mfano katikati ya watu wengi ambao niliwahi kuombea, natumiaga huu mfano wa kijana mmoja alikuwa ni daktari. Nilienda Morogoro nikaonana naye, akaniambia hivi, kwanza alikuja na kesi ya kuanguka Kwenye dhambi ya uzinzi mtoto mchungaji. Kwa mchungaji akawa amekasirika akamfukuza. Ndo amekuja kwangu ananiambia nimefukuzwa na kaga nyuma siku hizi. Ameniweka bench. Nikamwambia ulikuwa unahitaji nini? Naomba niombee. Naona haya mambo ya uzinzi yanasababishwa na mimi kutokunena kwa lugha. Nisaidie nijae Roho Mtakatifu. Nikaweka mkono juu yake. Dakika ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, inaelekea dakika ya 10. Nikamwambia nisikilize. Roho Mtakatifu ananiambia lugha iko kwenye kinywa chako. Ila kuna maswali mengi sana unayo juu ya hiyo lugha. Unajiuliza mbona inafanana na fulani? Unajiuliza mbona inafanana na fulani? Unajiuliza mbona. Wakristo wengi ambacho wakijui ni kimoja. Roho ni mmoja, imani ni moja, alafu ubatizo ni mmoja. Kwa ukinena kwa lugha alafu hiyo lugha ikafanana na mwingine, usisahau kisima ni hiki kimoja. Kwa usijifanye unataka ya degree. Hakuna lugha ya degree. Hakuna lugha ya kidaktari, hakuna lugha ya kiinjinia kwamba robandia kapando velhende. No, hakuna. Hizo ni fujo tulizonazo sisi tu. Hakuna lugha ya kiinjinia. Hakuna lugha ambayo inawafaa wafanya biashara wa namna fulani. Yaani wao wananena kwa lugha ta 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 ta. Kwamba hiyo ni wafanya biashara. Alafu ya madaktari kiambia ondaradusha hande tantarada. No. Unakuja hapa daktari na ukaanza kulia. Ndio imeenda brother. Imeenda, ndio umeshatoboa upande wa pili. Iache hivyo hivyo iende. Sasa yule kijana nikamwambia hivi, Roho Mungu ananiambia tayari iko hapa kwenye kinywa chako, ila una maswali mengi. Nikamwambia hivi, lose. Toa hayo maswali. Relax. Nikamwambia hivi, zungumza hiyo lugha sasa. Nikamwambia acha hayo maswali, utamzima Roho Mtakatifu. Bas. Baada ya kumwambia vile, nikamwambia tayari unayo, itoe nje. Alirushwa juu mpu. Akanena kwa lugha, alikuwa anawahi kazini. Alikuwa amechelewa kazini. Akanena kwa lugha akapitisha masaa. Yaani baada ya kumhakikishia kwamba hiyo ni yenyewe, hata kama inafanana mwingine ndio hiyo hiyo. Watu wengi na maswali kwenye ile eneo. Wanapaswa kuamini ya kwamba ni ya kwako, na kazi inakuwa ni kuamini. Na ukishaamini unachukua hatua. Very simple. Unachukuaje hatua? Ukishaamini ni ahadi ya kwako. You are ready for that. Maana yake uko tayari kuipokea. Na tukisema pokea Roho Mtakatifu, unaanza kujiconnect. Unajilink na network za mbinguni. Hakuna kazi rahisi kuliko zote hapa duniani, hasa kwenye mwili wa Kristo, kama kunena kwa lugha. Kwa sababu ukishaamini tu you are ready. Unakaa tu pokea. Ukisikia nimesema randa rebaka na wewe shaba. Yaani kuja kwa mko singizini, na tuko wote pamoja. Hakuna kazi rahisi kuliko zote kama kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha ni ishara ya wazi ya ujazo wa Roho Mtakatifu juu ya mwamini. Ni ishara ya wazi ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ili tuone huyu mtu amejaa Roho Mtakatifu, lazima anene kwa lugha. That's very important. It's vital. Ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo kunena kwa lugha ni ishara ya wazi ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Nionyeshe mtu aliyejaa Roho Mtakatifu, takuonyesha mtu anayenena kwa lugha mpya. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa kwanza hadi mstari wa 7 tumeona wakajaa Roho Mtakatifu wakanena kwa lugha mpya. Walipowekewa mikono juu yao wakanena kwa lugha mpya. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4 walijaa Roho Mtakatifu, alafu ndimi zikaja juu yao kama ndimi za moto kwenye vichwa vyao, alafu wakaanza kunena lugha mpya. Jambo jingine, Mungu najua aliona ya kwamba lugha hizi za kibinadamu ni very foreign language, ni lugha zilizo katika hali ya anguko. Nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini. Hizi lugha hizi za kibinadamu ni lugha ambazo ziko katika hali ya anguko. Kwa hiyo haziwezi kuleta aina fulani ya mawasiliano ya juu kati yetu sisi na Mungu, kwa sababu ni lugha ya anguko, lugha ya nipe, lugha ya naomba, lugha nakosa. Lugha kama hizo ni lugha ambazo zimeanguka, ni lugha ambazo ziko katika anguko. Naongea na mtu mmoja mahali hapa. Mungu akaona namna pekee ya kuupdate, kuadvance mawasiliano yetu na yeye ni kutupa lugha ya kwake. Lugha hii tunayonena haijalishi unaitafsirije wewe, ni lugha ya mbinguni.
Kwa nini nimesema ni lugha ya mbinguni? Kwa sababu Wakorintho wa kwanza sura 14 mstari wa 2 Biblia inasema anenaye kwa lugha hasemi na wanadamu, bali anasema na Mungu. Alafu anasema mambo ya sirini na Mungu. Hakuna asikiaye, Biblia inasema, bali asema mambo ya siri na Mungu. Kwa hiyo ni lugha ambayo Mungu peke yake ndiye anayeelewa. Kuna wakati Mungu alitaka advance Bwana namna yetu ya kuomba, ili hata ukiwa unaomba chumbani kwako isisikike unaombea kodi. Mungu msaidie mume wangu huyu anayenipiga ngumi kila siku, wasisikie majirani. Na vile tunaishi kwenye nyumba hizi za kupanga, wasije wakasikia unapigwa ngumi kila siku. Mungu akisema namna pekee ya kuadvance lugha, wasije kukusikia mtu wa Mungu nadaiwa kodi. Unaingia na mande goba rila ga huko ndani, ndio umesema na Mungu wangu atawajaliza kile anachokihitaji. Kuna wakati mwingine Mungu hataki watu wasikie ugonjwa ulionao, namna ya kupeleka na kukata mbele za Mungu. Watu wakisema hey, kumbe ni mgonjwa. Ii. Unaingia mande kobra hande govarila mase kopa, unaanza kutaja huo ugonjwa kwa lugha, haupo ndani yangu, uzima Mungu nakaa ndani yangu. Mungu alitaka kuupdate na kuadvance namna yetu ya kuzungumza na yeye. Sema amen. Aliamua kutupa lugha ya kwake mwenyewe ili tuongee kama anavyoongea mwenyewe. Biblia haisemi Mungu akatoa wazo kama inaweza ikawa. Mungu aliamuru ikawa. So when God speaks, anaongea kwenye level ya kwake na anaamuru mambo kwa level ya kwake. Na alipokuja kutusaidia sisi alitupa lugha ya kwake. Ndio maana nisikilize, tukiwa tunanena kwa lugha, maneno nasikia nguvu za giza zinakimbia, maanake ni lugha yenye mamlaka na nguvu ndani yake. Ila sasa cheki ilivyozoelewa na Wakristo kwa sababu ya rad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 a, wanaiona radadadadada hivyo hivyo, kwa sababu Wakristo robo bobo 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 wanaiona iko robo bobo bobo, ndio wanaiona robo bobo. No, hiyo ni lugha ya mbinguni, na Mungu alitupa ili kuupdate mamlaka yetu kwenye vinywa vyetu. Hatujitungii lugha, hatuigi lugha. You cannot adopt this language. Ile kwamba umekaa kwenye familia fulani wananena kwa lugha robo robo, na wanasema bana rahisi, nitaanzaje robo robo, alafu kesho unawasikia rikara rikara, na rahisi ya jana ilikuwa robo robo, ya leo rikara rikara, kwa robo rikara robo rikara, ya kesho kutwa rikandere rikandere. Kwa oh, ya juzi ilikuwa robo robo, ya jana rikara rikara, ya leo rikandoro. Kwa hiyo robo rikara rikandoro. Ah, ah. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4. Kama Roho alivyoajalia kunena. Kwa hiyo manake you are given that utterance by the Holy Spirit. Unapewa ule ulimi na Roho Mtakatifu. Yaani sisi waga hatujui ilikuwaje. Unapewa ulimi na Roho Mtakatifu. You are given that utterance by the Holy Spirit. Kwa Roho ndiye anayekupa huo ulimi. So hatujitungii. Haya, kuna swali niliandika hapa kwa faida yangu na faida yako. Je, nijibu swali la watu fulani hapa kanisani. Je, ni lazima kunena kwa lugha? Tumeona Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Paulo anaonyesha ulazima. Ingekuwa sio lazima angewaambia hivi, mkitaka naweza kuombea, lakini mnaweza kuendelea na mkapata matokeo. Paulo anaonyesha kwamba it's a vital thing, ni jambo la muhimu na lazima kunena kwa lugha. Jitahidi kunisikiliza. Jitahidi kunisikiliza na kunielewa. Kwa hiyo kuna ulazima. Faida za kunena kwa lugha. Hey, haya. Hey, haya. Hey, haya. Peace. Hey, haya. Hey, haya. Hey, haya. Hey. Wherever you are, sing the Holy Ghost, dance in the Holy Ghost.
Pray in the Holy Ghost. My God. Ningepata na string. Kalama jandere broka valagada baragalagada. Kendere valagada baragalagada baragada. Ya, hapo hapo. Hey ya, hey ya, hey ya, hey ya. Kwa sauti moja. Hey ya, hey ya, hey. Unafikiri aliwezaje kufanya hivyo? Unafikiri tu alikaa akaanza kufanya hey ya ya hey ya ya, havipandagi. Jaribu wewe kwenda kukaa nyumbani ukasemaje oyo yo oyo yo, I tell you haitapanda. Go and try. Nataka kuona ya kwamba hiyo haikutokea. Wewe angalie, kwani oyo oyo na hey ya ya zinapishana? Hazipishani, ila hii hey ya ya ilitokea kwa Roho Mtakatifu, ikavuka Nigeria, ikavuka Koza. Huyo ni mwimbaji wa Koza Orenze, ikavuka Koza, ikatoka Nigeria, ikavuka mipaka, ikaingia Tanzania. Haikuingia Dar es Salaam tu, ikaja Kahama. Huyo mtu kama kimevuka mipaka ya nchi yake, kimevuka kwanza, kimevuka pande nne za kanisa lake, kuta nne za kanisa lake, kikatoka kikaingia kwenye mji wake, kikaingia kwenye nchi yake, kikavuka mipaka, kikaja Tanzania, kikagusa dunia nzima. Sio cha usio kafikiri tu ni oyo oyo, no, ni Roho Mtakatifu. Hey, ya, ya. Kwa sauti moja, hey, ya, ya, hey, ya. Hey, ya, ya, hey, ya, ya, hey. Inua sauti yako tena tuende. Hey, ya, male gobrovela, Mungu li hai. Endelea, tunahitaji mvua leo, tunahitaji mvua leo, tunahitaji uamsho leo, tunahitaji kuuishwa leo. Ninaomba Roho Mtakatifu leo karandego. Endelea, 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 endelea. Oh, hey, ya, ya, hey, ya, ya, hey, ya, ya, hey, ya, ya, hey. Endelea, tunaomba maji hayo Bwana, hayo maji tunaomba kwenye familia zetu, tunaomba kwenye maisha ya mtu moja moja. Hayo maji tunayoomba yamiminike kutokea ndani yetu. Oh, hey, ya, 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 hey, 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 ya, ya, hey. Faida za kunena kwa lugha. Endelea kupiga hivyo hivyo hiyo background hiyo. Endelea hivyo hivyo. Ongeza, ongeza kidogo. Yes. Faida za kunena kwa lugha. Faida ya kwanza ni ustawi. Kunena kwa lugha kunaleta ustawi. Ustawi. Faida ya kwanza ni ustawi. Kunena kwa lugha kunaleta ustawi. Kunena kwa lugha kunaleta ustawi. Alafu sio tu ustawi, in holistic approach. Nikisema holistic approach ni kitu ambacho kimefanikiwa roho, nafsi na mwili. That is a holistic approach. So you have to prosper holistically. Holistic approach ni mafanikio ya kiroho, kiakili na kimwili. Kunena kwa lugha kuleta ustawi wa kiuchumi, ustawi wa kiafya, ustawi wa kiakili. Angalia kitabu cha Isaya sura 32. Isaya sura 32 mstari wa 15. Isaya 32 mstari wa 15. Hata Roho atakapomwagwa juu yetu kutoka juu, my God, hata jangwa litakapokuwa shamba lizaalo sana. Hey, nalo shamba lizaalo sana litahesabiwa kuwa msitu mkubwa. Roho akimwagwa juu yako panaanza kuwa na ustawi. Jangwa kwenye maisha yako lageuka kuwa shamba. Ungesema amen, ningejua na imani. Alafu shamba linageuka kuwa msitu mkubwa. Naona biashara yako inaenda dimension nyingine. Naona maisha yako yanaenda dimension nyingine. Naona mahusiano yako ya kifamilia yanaenda dimension nyingine. Hata jangwa litakapokuwa shamba, Roho akija.
Juu yako. Hey, mambo yanaanza kubadilika sekunde hiyo hiyo. Jangwa lilikuwa hata lioteshi mbegu yote, ghafla vitu vinaanza kuota katikati ya jangwa. Alafu haishii tu kuwa shamba, na anavyozidi kuendelea kuachiliwa juu yako, hata kama ni mshirika umewe kunena kwa lugha, lakini akaachiliwa tena juu yako, shamba linaenda dimension nyingine, linakuwa msitu mkubwa. Alafu inasema hivi, ndipo hukumu itakaa katika jangwa. Yaani Roho akiachiliwa juu yako, Mungu anaanza kuhukumu hiyo hali ya kukwama kimaisha, anaanza kuhukumu hiyo hali ya kutozaa matokeo, anaanza kuhukumu hiyo hali ya kuto kuendelea mbele. Anaiambia nimeshakuja hapa mwenyewe nayefanikishaga watu, mbona amekwama, mbona amesimama hapa? Karamashandarabakosa. Kama una imani sema amen kwa ujasiri. Nataka uinue roho yako. Mungu abadilishe maisha yako leo. Angalia, Biblia inasema na kazi ya haki. No, na haki itakaa katika shamba lizaalo. Unajua ni maana haki? Haki ni udhihirisho wa Mungu mwenyewe. Afya itakaa katika shamba lizaalo, uzima utakaa katika shamba lizaalo, faida itakaa kwenye shamba lizaalo, hatua itakaa kwenye shamba lizaalo. Haki itakaa katika shamba lizaalo, na kazi ya haki itakuwa amani, na mazao ya haki yatakuwa utulivu na matumaini daima. Nenda kaangalie familia ambayo ina ujazo wa Roho Mtakatifu, utakuta utulivu na matumaini daima. Utakuta wanaiona kesho ya baraka, utakuta wanaiona kesho ya utukufu. Hapana ugomvi pale ndani, hapana huzuni. Biblia inasema kwamba na furaha milele itakuwa juu yao, watapata furaha na kicheko. Alafu huzuni na kuugua vitafanyaje? Vitakimbia. Patakuwa na utulivu na matumaini daima. Something will happen. Hey, watu wangu, mstari wa 18, kama uko pamoja na mimi, watakaa katika kao la amani. Nini maana ya amani? Amani maana yake ni ustawi, amani maana yake ni mafanikio, amani maana yake ni uimara, amani maana yake ni ulinzi. Watakaa katika kao la amani na katika maskani zilizo salama. Hapata kuwa na mashambulizi ya kipepo, hapata kuwa na mashambulizi ya magonjwa, hapata kuwa na ajali. Ingekuwa naamini ungesema amen kwa jasiri. Hapata kuwa na vitu vyenye mfano hivyo. Kao la amani, watakaa mahali salama, hutasikiza ushuhuda kamwe, utakuwa salama. Biblia inasema kwamba na katika maskani zilizo salama na katika mahali pa kupumzikia penye utulivu. Hem, sema mahali pa kupumzikia, sema kwa sauti, penye utulivu. Hapata kuwa na msongo wa mawazo, hapata kuwa na pressure, hapata kuwa na kupanuka kwa moyo. Hem, sema hapana, hapana, hapana. Oh Lord, hakuna pressure itakaa mle ndani, hakuna moyo wa kupanuka mle ndani, hakuna magonjwa ya moyo pale, hawatakuwa na msongo wa mawazo, hawatakuwa na shida ya figo, hawatakuwa na shida ya ini, hawatakuwa na uchafu kwenye damu zao. Haiwezekani, haiwezekani. Mungu ni mmoja na neno lake. Zaburi sura ya 104 mstari wa 30. Labazove angradiga. Zaburi sura 104 mstari wa 30. Hey, yeah, hey, yeah. Mimi nawaambiaga Wakristo, Kristo ukijaa Roho Mtakatifu, kuna magonjwa utayasikiliza kwenye TV. 104 mstari wa 30. Hello. Hello. This is wonderful. Okay. Yeah. Waipeleke roho yako, wanaumbwa. Waipeleke roho yako, biashara inaumbwa. Waipeleke roho yako, mradi unaumbwa. Waipeleke roho yako, wanafanyaje? Wanaumbwa. Alafu waufanya upya. Unataka upya kwenye biashara yako, unataka upya kwenye maisha yako, unataka upya, wanaumbwa, alafu waufanya upya. Mkristo utasemaje na roho ya kukataliwa kama yuko Roho wa Mungu ambaye ana uwezo wa kufanya upya uso wa nchi? Nani mwenye uwezo wa kukataa? Nani mwenye uwezo wa kukataa? Waufanya upya uso wa nchi. Na tabiri kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kuna upya unakuja kwenye maisha yako mchana leo. Kuna upya unakuja kwenye maisha yako. Nasema kuna upya unakuja kwenye maisha yako. Mimi nachokiomba, jiweke kwenye mstari tu wa wale ambao wanafanywa upya mchana wa leo. Unafanywa upya kwa jina la Yesu. Oh.
Afanye upya uso wa nchi. Ramashando stawi. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 4 inasema, nene kwa lugha hujijenga nafsi yake. Angalia, kunena kwa lugha panakuwa na ustawi yako, panakuwa na ustawi kwenye mafanikio ya kimwili. Mbili, raha. Kunena kwa lugha kunaleta raha. Haya mambo yatakufurahisha leo. Panaleta raha, raha. I'm talking about raha, starehe. Let me tell you, kama jinsi ambavyo mlevi anaweza kupiga chupa zote kreti zima akaongeza la pili, kuna karaha na kapata cha kipepo, ndio maana yuko pale anaongeza na kuongeza na kuongeza. Hawakai isipokuwa kuna raha feki ya kipepo imewafunika, kuna raha wanapata. Ndio maana wakitoka pale wanajiona kama matajiri dunia nzima. Yashogeza gari lako, mjinga mkubwa wewe, wewe hebu nifungulie mlango hivyo. Wanajiona ni matajiri wakubwa, wanajiona barabara yote ni ya kwao. Kuna karaha wanakapata fake cha kidunia, lakini kuna raha ilikusudiwa kwa ajili ya mtoto wa Mungu. Kuna starehe ilikusudiwa kwa ajili ya mtoto wa Mungu. Kuna burudiko lilikusudiwa la mtoto wa Mungu. Mpeni burudani aliyochoka. Kuna burudiko ambalo anaweza kupewa mtu na Roho Mtakatifu hata kama alikuwa amekaa kwenye hali ya kuchoka. Kuna raha na burudiko. Let me tell you, this is a Bible. Fungua kitabu cha Isaya sura ya 28 mstari wa 12. 28:12. Ndio maana wengine ikitokea changamoto hatuangiki kupigia watu simu, tunakuja Mande go barila. Ukishamaliza pale unasikia kuna burudiko ndani, ni kama unaburudika, ni kama umewekewa mziki pale alafu unacheza. Wale wa nje wanacheza ni kwa sababu kuna roho nyingine inafanya wacheze, na kuna roho wa Bwana akija ndani yako atakufanya ucheze kwa namna fulani, kinyume na mazingira. Halalalala, kinyume na mazingira. Isaya sura ya 28 mstari wa 12. Isaya sura ya 28 mstari wa 12. Nataka tusome kwa sauti moja hapo. Isaya sura ya 20. Biblia inasema hivi. Oh. Ambao aliwaambia hii ndio raha yenu. Oh, hii ndio raha yenu. Ujazo wa Roho Mtakatifu ndio raha yenu. Alafu mpeni raha yeye aliyechoka. Huku ndiko kuburudika, lakini hawakusikia. Alafu kwao sasa neno la Bwana likawa kwao amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni. Lakini walikataa kusaidiwa na Roho wa Bwana. Biblia inasema kwamba Roho wa Bwana aliwastaresha wana wa Israeli, lakini wakakataa. Walipokataa starehe, neno la Bwana likawa kwao amri juu ya amri. Ukisoma vizuri kitabu cha Isaya sura 63 mstari wa 10 utagundua iko kitu kinasema pale. Walimkasirisha Roho wa Bwana akawakasirikia. Alafu walivyokataa kuongozwa na Bwana, wakakataa burudiko, wakakataa raha. Neno la Bwana likawa amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni. Maana yake ujazo wa Roho Mtakatifu unaleta raha kwa aliyechoka. Tuulize sisi, namna pekee tunastahimili changamoto, mazingira pinzani yanayotokea kwenye maisha yetu, namna pekee ni kunena kwa lugha. Umeambiwa kitu kinakuingia kwa namna fulani, alafu ukitoka pale unakiona kiko ndani, unaingia kwa chumba chako, unaanza kunena kwa lugha. By the time unatoka, hutoki na mtu, hutoki na kitu moyoni, unatoka na burudiko, unatoka na raha. Yes. Ampunguza kinanda kidogo kidogo kidogo, hapo hapo inaleta raha. Mimi hili ndio jambo ambalo naliona. Mtu amekwambia kitu ambacho hakifai, you just go back to your room and lock the door and be there, alafu anza kunena kwa lugha. Kuna raha inakuja ambayo hakuna mwanasayansi, hakuna mwanasaikolojia anaweza kupa hiyo raha. Hiyo raha ni ya mbinguni, unapewa burudiko ndani. Mpeni raha aliyechoka. Hakuna namna utachoka kwenye maisha kama Roho Mtakatifu anafanya kazi juu yako. Tatu, ni kichocheo cha nguvu za Mungu. Ni kichocheo cha nguvu za Mungu. Ziko nyingi sana, lakini nitajaribu kucompress kutokana na muda wetu. Ni kichocheo cha nguvu za Mungu. Ni kichocheo cha nguvu za Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 27 hadi mstari wa 31. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 27 hadi mstari wa 31. Angalia watu.
Walitishwa na Herode, wakaenda kujifungia mahali, wakasikia ni kama kuna hofu inakuja juu yao, wakajisikia kuogopa, wakasikia kuogopa matisho yao waliokuwa wanawatisha. Wakasema alright, kuna kitu kilikuja juu yetu kikatufanya tuwafesi maadui wale ambao walimuua Bwana Yesu uso kwa uso. Wametutisha tena. Kuna kitu kilifanyika kwa chumba cha juu kikatufanya hivi tufikie hatua hii. Listen to me, naomba nisikize kidogo. Inua kichwa chako nitazame kidogo. Tazama kidogo. Walikuwa ni waoga kwa sababu Yesu alipoanza kuteswa walikimbia kila mtu na njia yake, hawakuonekana. Wakaenda kujifungia, wakakaa kule, hakuna aliyetoka. Walikuwa wanaogopa waliomuua Yesu. Walipojaa Roho Mtakatifu wakatoka kwa ujasiri mbele yao, wakaanza kuhubiri Injili. Katika kuhubiri Injili wakutana na upinzani, wakaogopa. Walivyoogopa wakasema hivi, kuna kitu kilitutokea kwenye chumba cha juu kikatupa ujasiri hata wakuhubiri Injili, hata wakutoka. Sasa hivi ni kana kwamba tumetishika na matisho yao, turudi tena. Wakarudi tena. Waliporudi wakakaa kule, wakaanza kuomba. Biblia inasema hivi, Roho Mtakatifu akashuka juu yao, mahali pale pakafunikwa na nguvu za Mungu. Ndio kwenye historia tunaona kwamba jengo lenyewe lilitikiswa na nguvu za Mungu, wote wakajaa, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Alafu walikuwa wanaombaji, wanajua ukinyosha mkono wako kuponya, ishara ajabu zifanyike kwa jina la mtumishi wako Mtakatifu Yesu. Roho Bwana akaja juu yao, akasema mimi ndo nawezesha watu waponye wagonjwa, nawezesha watu wafanye miujiza. Nisikilize, kufanya miujiza sio kanuni. Kufanya miujiza sio sayansi, sio utaratibu fulani. Kufanya miujiza ni Roho wa Bwana kukubali kutoka kwenye mkono wako wa kibinadamu, alafu akaenda kukausha hiyo kansa kwenye mwili wa mtu. Ni kazi yake, hakuna kingine, ni yeye huyo. Lakini tunamchocheaje adhirishe hizo nguvu? Ni kwa kunena kwa lugha. Unaona unatembea na nguvu, hata kama watu waione nguvu, lakini surely hiyo nguvu inafanya kazi juu yako. Nisikilize kwa makini, 80% kama sio 90 za maombi yangu ya kila siku ni kunena kwa lugha. Ni namna pekee ya kuchochea nguvu za Mungu. Roho Mtakatifu aliyemfufua Yesu kutoka katika wafu anakaa ndani yenu. Anakaa ndani yako alafu unaumwa. Anakaa ndani yako alafu una bado na kifua. Anakaa ndani yako alafu na vidonda vya tumbo. Roho wa Mungu anakaa ndani yako na vidonda vya tumbo. What in the world? Unafanya kitu gani? Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Anaweza kuisha miili yetu ipatikanayo na hali ya kufa. You are still sick. Unaumwa. Unaumwa wakati Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuisha viungo vya mwili vyenye hali ya kufa. Siwezi kufa mchungaji kwa sababu kuna kiungo kimefeli. Ninajua Roho Mtakatifu anaweza kuisha hata kama kwetu pana shida, pana shida ya figo. Watu wakifikisha umri fulani figo zinaanzaga kufeli. Hata kama hiyo ipo, nilimpokea Roho Mtakatifu siku naamini. Alafu moja ya kazi ya Roho Mtakatifu ni kuisha mpaka na viungo ambavyo vina hali ya kufa. Siwezi kufa kwa udhaifu wa viungo, siwezi kufa kwa heart failure, siwezi kufa kwa kidney failure, liver failure, heart failure. No, haiwezekani. Je, ni majivuno? Hapana. Ajisifue, ajisifu kwa sababu ananijua. Tunajua alimtoa Roho Mtakatifu akamweka ndani yetu, na kazi yake ni kuisha miili yetu. Mwili wangu umekaa salama kabisa. Msema niko salama. Raba shanda rabakosa. Nisikilize, ndani ya damu ya Yesu, nguvu ya damu ya Yesu, uhai wa damu ya Yesu ni uwepo wa Roho Mtakatifu. Nguvu ya damu, uhai wa damu na umuhimu wa damu ni uwepo wa Roho wake Mtakatifu. Kama Roho aliweza kuingia kwenye damu ya Yesu akaipa nguvu, ndo Roho ambaye anakaa kwenye damu yangu. Huwezi kupimwa afu kasema wamenipima, wameniambia nina HIV. Ni macho yako ya nyama na vipimo vya kibinadamu vinakwambia na HIV, lakini Roho Mtakatifu akiingia kwenye damu yako, he can clear that off. Ishu ni moja, hujawahi kuichochea ile nguvu ambayo uliwahi kuipokea, ambayo inakaa kwenye damu. Hiyo nguvu ikichochoa vizuri, hata zile taarifa ambazo zinaendaka kujisoma kwenye vipimo zitasema kutokea hapa leo basi. Wakristo wanatembea na nguvu ambayo ilipasua miamba wakati Yesu anafufuka. Wakristo wanatembea na nguvu ambayo ilitikisa kuzimu namna hii. Wakristo wanatembea na nguvu ambayo ilipoingia kuzimuni, shetani akasemaje? Mchukue, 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 mchukue. Hey, hii nguvu ikianza kufanya kazi, utashangaa kansa inasemaje? Mchukueni. No, utashangaa magonjwa ya sini ni kisukari. Sema mchukueni. Ni kweli kwenye familia wakati tunawashika, mchukueni.
Naona vinavyowashikilia wengine vinakukimbia wewe. Naona vinavyowashikilia wengine vinakukataa wewe. Haijalishi viliwaua wangapi, vitakapokuona wewe vitaanza kusema no, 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 mwambie narudi, kwa sababu kwani nguvu ya Mungu inaitwa Roho Mtakatifu nakaa ndani yako. Haramashanda. Natafuta washirika wangu ambao mtaingia kwenye mitaa alafu mchawi kuangalia hivi, mnapishana njia, sema nani anakuja hivi? Kwa sababu ndani yako yuko Roho Mtakatifu. Shetani kuangalia namkumbuka Roho Mtakatifu alivyompa kibano pale kuzimuni. Roho Mtakatifu alimbana jamaa kuzimuni, alimbana jamaa kuzimuni. Biblia inasema kwa mauti ilikuwa imeshikilia mwili wa Bwana Yesu. Alishikwa na uchungu wa mauti Yesu, mwili wake ulishikwa na uchungu wa mauti. Roho Mtakatifu alivyoingia kuzimuni akaondoa uchungu wa mauti. Nisikilize, ndio maana mauti inaambiwa hivi, kuwapi kushinda kwako Bwana mauti kumetupwa nje. Kifo hakina nguvu juu ya maisha yako, mauti haina nguvu juu ya maisha yako. Biblia inasema hivi, sheria ya Roho uzima ndani ya Kristo, ndani ya mafuta, ndani ya upako imeniweka huru mbali mbali sana na sheria ya dhambi na mauti. Kwa hiyo sisi sio wale ambao tunashikwa na mauti, ikituona inakimbia. Ni mitaa miwili tofauti. Ni Oysterbay na Buza, haviendani. Hivi vitu haviendani. Sikiliza, mtaa Roho Mtakatifu na mtaa kansa, vitu haviendani. Ni Masaki na Nyihogo, haviendani. Faa anakaa ndani yako. Namna gani unachochea nguvu? Hey, when you wake up in the midnight, hakuna haja ya kuanza kusema Baba rehema zako. No, kama hakuna hukumu ya adhabu moyoni mwako, kama uko sawa, ukulala umechoma mtu kisu, ukulala umefanya dhambi ya uzinzi, unavyoamka mande koparila rikandara masopera embrovila katarove. Mchungaji, kuna maumivu viachage tu vyenyewe vionje kidogo vikawasimulie wengine. Come on, come on. Naongea nini bwana? Ukristo huko hivyo. Usio kaniambia kwamba mbona ananena kwa lugha na maumivu yapo, yapo ili yachukue ushuhuda wa kutosha. Yanajifanya anajielewa vizuri, yaache akae. Mbona amekaa wiki moja, yaache akae ili aondoke na ushuhuda vizuri. Wape kibano. Unawekaje kibano? Mande kopa. Maumivu nayasikia. Mande kobarila. Ejagia kaparande. Unavyofanya vile, kama jinsi ambavyo wakati Yesu anafufuka miamba ilikuwa inapasuka. Unavyofanya vile, iwe unaona kwa macho uoni kwa macho, vitu vitakuwa vinapasuka automatic kwenye ulimwengu wa roho. Mikono ya kipepo inashikiliaga watu wasipige hatua kwenye familia yenu, inakatika hiyo mikono. Biblia inasema palikuwa na tetemeko na makaburi ya watakatifu yakafunguka Yerusalemu, wakaanza kuinuka watakatifu. Unavyonena kwa lugha katikati ya usiku wako, kuna vitu vilivyofukiwa kipepo kwenye familia yenu vinaanza kufufuka. Unaviona kwa kaka yako, unaviona kwa dada yako. Gharama kapaliga. Mtu mmoja ananisikia anachokisema, eh? Mchungaji, makaburi ya watakatifu yalifanyaje? Yalifunguka. Ilipaswa Yesu peke yake afufuke, ila wengi wakafufuka. Unavyoamka usiku ukaanza kunena kwa lugha, unachochea ile nguvu, unashangaa uzuri wa ndoa unafufuka kwa mdogo wako, uzuri wa ndoa unafufuka kwa kaka yako. Mungu anakuambia sifufuagi mtu mmoja. Napendaga nene na demo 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 kubwa kubwa, wengi wa sense. Unaanza kushangaa kwenye familia yenu kila mtu yuko sawa, ndoa iko sawa, ni kwa sababu ya mtu mmoja alichochea hiyo nguvu. Inachochea nguvu za Mungu, hizo nguvu zinainuka na kuanza kufanya kazi. Ukisikia tumeweka mambo kwenye oda sisi, ukisikia hatuna vishuhuda vya kijinga kijinga, ukisikia hatupeleki watoto mara kwa mara kila siku hospitalini, ukisikia sisi hatutegemei vipimo, hatutegemei vipimo, tumetoka kwenye level za watoto za vipimo, kukimbia kimbia hospitalini na kujua hebu niangalie imefika ngapi. No, nisikilize, kipimo changu cha afya ni mali kaduva embrovali kahande andua kapaliga, hapo na najipima afya hapo maleka brove la anga harande suvahande koparila, maumivu yanaendelea katuva ingrevele kaparu erabadia savande kapa. Mbona amebaki pale pale? Tunaendelea kesho hiyo episode 1.
Tunaendelea. Tunaendelea. Kuna watu ambao daktari kuniona na akanipima mimi nikavua hivi nikachoma sindano, subiri Yesu arudi. Subiri Yesu arudi. Hata uniombee, hata ufe, wewe ufe kwa ajili yangu ili nichome sindano. Mimi sitakaa nichome sindano maisha yangu tena. Imetosha. Niliwahi kuchoma, sijawahi kunisaidia. Nikiwa mtoto mdogo nilikuwa na shida ya tonsils. Nilikuwa na shida ya hama jamaa. Nilikuwa nafika level nikitema hivi natema nyama mabonge mabonge hivi. Alafu nikilibinya linanuka, nikasema bwana, kama nimeoza ndani. Mimi ni mzima kweli? Inaweza kukaa na mimi hata miezi miwili. Kuna masindano fulani hivi sikumbuki ilikuwa inaitwaje. Nilikuwa na chuma moja mpaka daktari mwenyewe ananiambia pole mwanangu. Tabaki pale. Ni kali mno ile sindano. Sitaka ni sawa. Nilichoma sindano zile 12 na hapakuwa na matokeo yoyote. Tena ndo yaliendelea vizuri. Nikasema kuna kitu hapa duniani kijakaa sawa sawa. Sindano zote hizi nasiona sawa. Mimi katika umri huu nimejua Roho wa Mungu anakaa ndani yangu. Niende kwa daktari nichome sindano, nigeuke hivi chome sindano, nchi haiwezekani. God forbid. God forbid. God forbid. Haitatokea kwenye maisha yangu. Hata uniombee, hata kuzimu nzima ije chumbani kwangu kuhakikisha nimechoma sindano, imetoka. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Mambo ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Hii inaitwa unapenda upendi. Hii inaitwa inaingia ingii. Haipo tena hiyo kitu. Mimi niliyejiona kwenye maandiko nikajitazame kwenye vyombo ambavyo vinatumia betri. Vyombo vya hospitalini vyote vinatumia betri, capacitor, transistor, vyote vinarekebishwa na wataalamu. Mimi niende pale nipeleke kichwa langu, niambie hebu angalia kichwa kimefikia wapi. Niambie mapigo ya kichwa yameenda juu sana. Mimi huyu nipeleke kichwa kwenye vipimo tena. Wale ambao mnakuwa katika imani, do that. Alafu ukikua utaacha. Ila mimi nazungumzia kwenye platform ya kwangu. Siwezi tena. Siwezi tena. Ninajua namna ya kufanya maumivu yashuke chini. Yani hizo dawa ninazo zote. Dawa ninazo zote. Nikiona kichwa kimepanda, naenda kuna mahali nakaa landa rabakosa. Taji la miiba liliwekwa wapi? Kichwani. Narudi naanza male gobarila hande gobarila, nakishusha nakishusha meko brambelegete, nakishusha mela kaprove la handa, jasho latoka mekaduve la hande keprovela haradia sovende kepa. Nikija kutoka pale kichwa kiko sawa. Unasubiri kuja kuletea maepo hospitalini? Mimi au mke wangu? Nguvu ilipasua miamba, makaburi yakafunguka. Tunaweza kufanya vitu vilivyokufa kwa ndugu zetu vikafufuka. Tunaweza kuwazuia kufa. Nimesemaje? Sijawasikia nimesemaje? Zuia kufa. Hey, tunawazuia. Tunaweza kuwazuia kufa. Unaweza kumtesa baba yako afagi, anaumwa hafi kwa sababu yako. Mzee, nahitaji kuendelea kukuona, kwa hiyo kwa sababu nahitaji kuendelea kuona, kufa hautakufa. Labda Bwana akwambia anamchukua. Lakini nje hapo shetani kuchukua watu kwenye familia ninaishia hapo. Sema napokea neema. Sijakusikia, sema kwa sauti. Sijakusikia, sema kwa sauti. Ni kichocheo kikubwa cha utendaji wa roho saba za Mungu. Tunamaliza. Ni kichocheo kikubwa cha utendaji wa roho saba za Mungu. Kunena kwa lugha ni kichocheo kikubwa cha utendaji wa roho saba za Mungu. Ni kichocheo kikubwa cha utendaji wa roho saba za Mungu. Isaya sura 11 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Roho wa Bwana, roho wa hekima na ufunuo, roho wa shauri na uweza, roho wa maarifa na kumcha Bwana, ili wale wafanye kazi Sambamba kwa pamoja inataka kipawa cha kunena kwa lugha. Mnashangaa kwa nini watu wengi mnakosa mashauri kwenye vitu vidogo vidogo? Ni kwa sababu hujaanza kunena kwa lugha kwa namna fulani. Liba shandarabakos manderebakosa rabasa. Watu wanakosa hekima kwa vitu vidogo vidogo. Kwa nini? Swali ni kwa nini uje kwangu nikuamulie jambo la kawaida kabisa? Kwa nini haikuwa ndani yako kuliamua kwamba ile aliko sawa sawa? Ni kwa sababu unakosa ujazo wa Roho Mtakatifu. Ungekuwa nao usingekuja. Ungejua namna kulitibu hapo hapo mwenyewe. Kwa nini? Nne, si tano nafikiri. Ni tano, eh? Ni kitu pekee kinachotunza uamsho ndani ya roho ya mwamini na ndani ya kanisa kwa jumla. Ni kitu pekee kinatunza uamsho ndani ya roho ya mwamini na ndani ya kanisa kwa jumla. Ni kitu pekee kinatunza uamsho ndani ya roho ya mwamini na ndani ya kanisa kwa jumla. Waefeso sura ya 5 mstari wa 14 hadi mstari wa 20. Amka wewe usinziaye, ufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Unaona kuna vitu anavisema pale Paulo, Waefeso sura ile ya 5 mstari ule wa 14 mpaka mstari wa 20. Alafu anaendelea kusema ya kwamba basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Unaona, roho ya mtu ikiamka itajua ni mapenzi ya Mungu, haya sio mapenzi ya Mungu. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi. Biblia inasema hivi, bali mjazwe Roho, bali mjazwe Roho, bali mjazwe Roho. Msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za Roho. Nenda mwangalie mtu aliyejaa Roho Mtakatifu, utamwona mtu ambaye ana nyimbo mpya kila siku kwenye moyo wake. Very clear, iko hivyo. Angalia Biblia inasema kwamba huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu na kumshukuru Mungu Baba siku zote. Angalia watu wote ambao wanaojazwa Roho Mtakatifu ni watu ambao wanamshukuru Baba kila wakati, siku zote, na kulishukuru jina la Yesu kila wakati. Kunena kwa lugha kunaleta haya mambo tena na mengine mengi, ila naweza kuishia hapo. Simama kwa miguu yako. Hey, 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 hey. Weka mikono yako miwili juu. Hey, hey, hey. Fungua moyo wako. Oh, hey, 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 hey. Mambo mawili. Jambo la kwanza, amini ya kwamba ni ahadi ya Mungu. Kwa hiyo ni kwa ajili yako na watoto wako. Na kama ni kwa ajili yako hakuna namna ya kuikosa leo. Alafu mbili, uwe na shauku. Nitamimina maji kwa kila mwenye kiu. Mungu amimini maji tu, anamimina maji mahali penye kiu. Hey, yeah, yeah. Hey, yeah. Hey, yeah. Hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah. Yeah. Oh, hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah. Hey, yeah. Oh, hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah. Hey. Kila mmoja, hey, yeah. Male goba satalamande ambro vile kataruva. Yeah, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah. Bila kupoteza muda, una kiu ya kunena kwa lugha, sogea mbele. Uliacha uliokuombea siku moja, sogea mbele. I have to do it very quick. Njoo sogea mbele chap, sina muda.